TMDA ni taasisi ya serikali, iliyo chini ya Wizara ya Afya yenye jukumu la kulinda afya ya jamii. Ndio jukumu kubwa ambalo tulionalo sisi kama mamlaka ya udhibiti. Tunalindaje afya ya jamii? Tunalinda afya ya jamii kwa kuhakikisha bidhaa za dawa, vitendanishi pamoja na vifaa tiba ni salama, vyenye ubora na vyenye ufanisi. TMDA tunatekeleza majukumu hayo ya kiudhibiti kwa sheria. Tuna sheria, tumepewa mamlaka ya kisheria, tuna sheria sura namba 219. Kwa TMDA sisi ni taasisi ya serikali yenye dhumuni ya kulinda afya ya jamii kwa kuhakikisha dawa zinakuwa salama, vifaa tiba ni salama pamoja na vitendanishi ni salama. Swala la usugu wa vimelea sio tu Tanzania pekee, ili ni janga la kitaifa kwa sasa hivi. Na ndio maana kumekuwa kuna wiki maalum ya kuazimisha. Lengo la kuazimisha ni watu wawe na uelewa, kuwa na tension ni jambo ni janga la kidunia kwa sasa hivi. Kwa Tanzania tunahangaika, vile vile dunia nzima inahangaika. Janga hili lina historia kidogo tokea limeanza, si tu kwamba limeanza juzi, na maadhimisho yaliyofanyika wiki iliyopita ni maadhimisho ya tatu kidunia yamefanyika. Sasa hali halisi, nikijikita katika hali halisi ya janga hili, kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, kuna tafiti ilifanyika mwaka 2014 na kuna tafiti nyingine ilifanyika mwaka 2019, kwa maana kipindi cha miaka mitano baada ya 2014. Tafiti hii ilifanyika ni tafiti ilifanyika kwa lengo la kujua ni vifo kiasi gani vinatokea duniani vinavyosababishwa na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Tafiti ya mwaka 2014 iliyofanyika ilitoa matokeo kwa kuonesha inakadiriwa kuwa watu wasiopungua 700,000 wanapoteza maisha kutokana na changamoto ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mwaka 2014 pia ikafanyika, mwaka 2019 baada ya miaka mitano ikafanyika tafiti nyingine yenye lengo la kujua idadi ya vifo vinavyotokana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mwaka 2019 matokeo ya utafiti ule yalionyesha ongezeko la vifo limekuwa ni mara mbili zaidi ya mwaka 2014, kwa kutoka watu 700,000 kuja mpaka watu 1,200,000. Na inakadiriwa kuwa endapo tusipochukua au dunia isipochukua hatua stahiki dhidi ya kupambana na hivi vimelea, ifikapo mwaka 2050 zaidi ya watu milioni 10 watakuwa wanapoteza maisha. Nadhani unaweza ukaona ukubwa wa hili tatizo. Na wanasema kwamba vifo vinavyotokana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni zaidi hata ya vifo vinavyosababishwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na vifo vinavyotokeza na vinavyotokana na malaria ni zaidi ya sababu kubwa. Utaangalia watumiaji wa dawa ni viumbe hai, kwa maana ya binadamu, wanyama pamoja na mimea na upande wa samaki. Hao ndo watumiaji wakubwa wa bidhaa za dawa. Sasa inapelekeaje kuwa na usugu wa vimelea? Inatokana na matumizi. Kwa kunakuwa kuna matumizi mabaya ya dawa. Sasa matumizi mabaya ya dawa ni swala mtambuka, lina vitu vingi ambavyo vinasababisha kuwepo na matumizi mabaya ya dawa. Jambo la kwanza, unakuta mtu, ni hali ya sasa hivi, hata ndugu mtangazaji, utakuta mtu anajisikia tu kwamba kichwa kinauma. Akijisikia kichwa kinauma, mtu anasema bana, mimi UTI yangu inaanzaga na kujisikia kichwa kinauma. Anatoka moja kwa moja anaenda ananunua dawa. Sasa ukinunua dawa kwa utaratibu ule, yale ni matumizi mabaya ya dawa, kwa sababu hakuna mtaalamu, haujafanya vipimo, unaenda unanunua dawa unameza. Sasa matumizi ya dawa yanapelekea wale bakteria au vijidudu kuizoea ile dawa na kujikuta wanatengeneza nini? Usugu, kwa sababu hujatumia dawa kwa mujibu wa ushauri wa wataalamu.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba.